Unakumbuka stori ya mke aliyefariki akimfukuzia mumewe akiwa na mchepuko? Mwanaume huyo naye amefariki. Stori inasema kwamba sakata hilo limeibuka tena baada ya taarifa mpya kudai kuwa mwanaume yule naye pia amefariki dunia baada ya kuwa katika hali ya kutojitambua kwa majuma mawili tangu tukio lile kutokea, yeye akiwa kama mhusika mkuu katika kifo cha mkewe. Kulingana na 9 News, hatimaye mwanaume huyo kwa jina la Sunie alishindwa vita dhidi ya mshtuko uliompata na kufariki, huku sasa watoto wao wakiwa wameachwa kama yatima. Kwa taarifa zaidi zinasema kuwa mke aliyefariki wiki mbili zilizopita alipomuona mumewe akitoka kwenye shopping mall ya Spa akiwa na mwanamke mwingine, alipojaribu kuzuia gari la mumewe na kumkimbiza mumewe na gari aina ya Toyota aliyekuwa akiendesha na kugonga mti na kufariki hapo hapo. Katika harakati za kumkimbiza mumewe, alishindwa kudhibiti gari alilokuwa akiendesha kwa kasi na kuacha njia na kugongesha gari hilo kwenye mti na yeye kufariki hapo hapo. Iliripotiwa kuwa baada ya kifo cha mkewe, mwanaume huyo alionekana akilia katika kitanda cha hospitali ambapo mwili wa mke wake ulikuwa umelazwa, huku akibembeleza maiti hiyo kurudi ili waendelee kulea watoto wao, na pia akijutia tukio zima lililotokea. Mwanaume huyo naye ameripotiwa kuwa amefariki dunia na watoto kubaki yatima. Mimi ni Abel Said Lowassa, endelea kufuatilia ili upate update mbalimbali moja kwa moja kuhusiana na stories zinazojiri. Na hii ni Asalo TV.